For the public consumption. Gentleman is here.
See, y'all gonna have me get carried away again. I get in trouble for shit like this. How old are you? Oh, don't say that shit. Mama, no. I gotta put the time out. I can't go to jail yet, man. 17? Why do you look like that? You thick. Look at all this. Well, I guess, all right. Well, listen, 17. I had fun. I don't know if I should feel guilty or not, but I had fun. I like the way your breasts feel against my chest. It felt nice. Your neck is soft. I just want to thank you. Thank you.
Video hiyo unayoitazama hapo ni tukio ambalo lilichukua nafasi mwaka 2010, miaka 14 iliyopita. By then Drake yule ambaye so huyu ambaye tunamfahamu kwa sasa, by then alikuwa ni tough. So hii ilikuwa ni moment ambayo alikuwa on stage akitumbuiza na kisha kumvuta mrembo on stage na alionekana kuvutwa naye. So video hii inamuonesha kama akiwa na mbusu kwenye shingo, na so hivyo akaonesha wazi kwamba amevutwa naye. So katika hii moment akamuuliza una umri gani, akamwambia kwamba huyu msichana sasa akamwambia nina umri wa miaka 17. Sasa baada ya kutajiwa hiyo miaka, Drake akashtuka kwanza, akasema kwamba kwa nini yani uko tofauti na umri wako, yani kwa muonekano unaonekana kama ni mkubwa lakini kiumri ni mdogo, na kwa sheria kama ujuavyo huyu bado yuko termed kama mtoto mdogo. So Drake akasema kwamba kwa nini unataka kunipa msala, unajua naweza nikafungwa. So by then mashabiki pia wakawa wanashangazwa kwa hicho kitendo, lakini sasa Drake akasema kwamba nimevutiwa na wewe, na kisha akazungumza maneno ambayo yanahusiana na masuala ya kingono zaidi kwa kusema kwamba napenda jinsi ambavyo matiti yako yananisisimua kwenye kifua changu. So akamkumbatia kisha akambusu kwenye mashavu na pia kwenye paji lake, na kisha kumruhusu mrembo huyo kuweza kushuka. Sasa hii ni video ambayo siku ya jana ilisambaa mitandaoni, na hii ni kufuatia kile ambacho rapper Kendrick Lamar alikifanya weekend iliyopita kuachia diss track ya mwisho, naweza nikasema kwa sababu hatujajua kama atatoa nyingine. Hii inaitwa Not Like Us, ambayo alimchana Drake kwa kusema kwamba amekuwa akijihusisha na mahusiano ama mapenzi ama kwa kufanya mapenzi na watoto ambao wana umri mdogo. So video hii ikachukua nafasi na ilichukua nafasi pale ambapo Drake aliamua kuachia single inaitwa The Heart Part 6 na kutoa clarification kwa kudai kwamba hajawahi kufanya hayo mambo, na kama ingekuwa hivyo yani amekutana kimwili na watoto wadogo basi angekuwa amekwisha kufungwa. So hii ni moja ya video ambayo ilikuwa ni kama sehemu ya uthibitisho kwamba rapper huyo alikuwa ni kama anavutiwa na watoto wenye umri mdogo tangu mwanzo. Sasa mtoto huyo by then, yani miaka 14 iliyopita, akiwa na umri wa miaka 17, ambaye anafahamika kwa jina la TJD, ameamua kuja kufunguka sasa baada ya video yake hiyo kusambaa. Sasa kwenye Insta story yake anaandika hivi: kutokana na video ambayo kwa sasa imekuwa ikisambaa katika kipindi kile, ni kweli nilikuwa na umri wa miaka 17, kwa sasa nina umri wa miaka 31. Hilo lilikuwa ni tamasha ambalo baba yangu alinichukua na kunipeleka, na nilikuwa nikisoma high school, na Drake alivyonitazama nilipokuwa kwenye crowd akaamua kunipick, na sio Drake mwenyewe. Hili ni swala ambalo limekuwa ni la kawaida sana kuona wasanii wanapokuwa on stage kuwaita mafans wao na kujumuika nao on stage, na hakuna kitu kingine chochote kibaya ambacho kilihusianishwa mimi na yeye baada ya kile ambacho kilitokea kwenye jukwaa. So naamini nimezifuta fikra potovu ambazo zilikuwa zinasambazwa kwamba maybe baada ya pale tulikutana na hata kujihusisha na masuala ya mahusiano. Kisha akasema kwamba ninarejea masomoni kusomea masuala ya sheria, wish me luck. So huyu ndio mrembo ambaye kwenye video ambayo nimekuonyesha hapo mwanzo iliyochukua nafasi hivi karibuni, lakini tukio la zamani, so ameamua kuja kuclear kwa hiki ambacho kwa sasa kinaendelea, beef kati ya Kendrick Lamar na Drake. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Get in the know, come on and get